Wewe ulali bila huyu, mheshimu. Ana lolote. Huyu ndo anampa mshahara huyu.
Ni huko kama
Huku twende kidogo. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Jamani, labda nikwambieni kwenye hii tasnia, mtu ambaye mstaarabu, hana maneno maneno, sawa jamani, anaifuatisha misingi ya dini, huyu hapa mdogo wangu. Na ana mali kama zenu, lakini ana enjoy, anafanya maisha yake, anaangalia familia yake, na mziki kila siku anazidi kutoa vitu vipi. Kwa hiyo jamani, mkiiga tabia huyu tutafika mbali. Sawa, maneno hayatakiwi mjini, hasa nyinyi watu wa Dar es Salaam wa shamba. Huku mdogo wangu. Mnasemaga watu hao hapo Dodoma, angalia bizari. Hii si ndo nyumba yako ya Mbezi Beach? Na mtu hana maneno wala nini. Na hii nimemuomba tajiri, ngoja tu, kwa sababu ulipokuwa una watu wanasema, kwa nini unacho hutaki kuonekana bwana? Tajiri huyu hapa anachukua maokoto. Yaani kama niko Dar es Salaam tu. Bwana, shukrani tajiri, ubarikiwe. Mshahara mtu miezi 6. Mshahara mtu miezi 6, mimi nimeuchukua saa 12 sekunde tu. Wangao, ni watu wa Dar es Salaam wa shamba, maneno maneno. Huku ndo kuna watu waliowekeza. Nendeni wa shamba hii. Tajiri ubarikiwe sana. Uwe na maisha marefu. Kuliko punguza uzidishe.
Na Florable Mua Isa.
Achana na dalali. Isa unaona watu wenye roho nzuri. Mshamba tajiri akakaa chini ya mwembe. Tajiri unampa saa 12 kama unauza chai. Nenda wewe kibarua. Tajiri shukrani haya.
Bana, hivi ndo namna ambavyo Doto Magari alivyozidi kuokota pesa nyingi sana katika jiji la Dodoma. Amekutana na wasanii tofauti tofauti, miamba tofauti tofauti. Dodoma ilikuwa imechangamka kiasi cha kwamba yani Doto alikuwa anakutana na huyu kani apiti muda mrefu bila kukutana na msanii yoyote. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima basi aondoke na kiasi cha fedha chochote katika mikono yako. Maana alikuwa kamera ni nyingi sana. Ukicheki Baba Levo huyu hapa, ukicheki na yeye pia kamera yake ya simu ameshaiwasha kabisa, ndio ilikuwa inarekodi tukio hili. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unapata kabisa picha kwamba Doto katika siku hizi mbili pia amejiokotea pesa nyingi sana. Kwa hiyo anashukuru pia hata kwa mkutano huu ambao umeweza kutokea. Mkutano mwingine inapotokea huwaga ni fursa kwa watu wengine. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ndio iliyojiri katika jiji la Dodoma. Bye bye for now.